Hii ni Mtoro TV.
ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسول كريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kwa majina naitwa Zahra Abbas Monero, mwenyekiti wa JUWAKITA kata ya Mwananyamala inshallah. Dhamira ya kikao cha leo ni kutaka kujitambulisha kata ya Mwananyamala, kata ambayo ilikuwa imezorota zorota kidogo, kina mama kupeana fursa za kuinuana katika mambo ya kidini hususan insha Allah, kwa sababu kina mama tuko nyuma katika jambo hili insha Allah. Malengo ambayo sisi tumeyakusudia, Allah akituwezesha, mustakabali mzima wa kina mama, kwanza kuijua dini yao kiundani, kwa sababu sisi tuko nyuma kina mama pale tu ambapo tumesoma tukiwa watoto, basi kujiendeleza imekuwa ngumu, lakini tukihamasishana kama hivi tutakutana kupata fursa hii, kama tulivyopambana kuweka maulidi za kina mama, tunakamatana kamatana, basi tumeshakuwa wengi insha Allah. Na jumuiya hii sasa hivi iko hai, tuseme tumechaguliwa vijana, kwa sababu vijana ndio wapambanaji insha Allah. Ala kulli hali, basi tuendelee kuinuana, kufundishana, kuelekezana yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaridhia na kukatazana yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, ili kulisongesha gurudumu hili la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kupitia dini yetu ya Kiislamu. Inshallah, shughuli za kiuchumi ambazo sisi tumezikusudia, kwanza tunaelekezana kufungua benki ambazo hazina riba, benki za Kiislamu. Sisi yani kitu ambacho kingine cha pili tunachokikusudia ala kulli hali kuwezeshana katika biashara. Mwanamama wa Kiislamu anakuwa anaogopa, tupo nyuma sana kielimu. Kwa hiyo tukikutana kama hivi katika hizi fursa, basi insha Allah tutainuana, tutakuwa pamoja, tutaelekezana kheri ala kulli hali.
Unashauri nini akina mama ambao
Wakina mama na washauri wajiunge, wasiogope, wajiunge JUWAKITA kwa sababu ndio chombo cha Uislamu. Kwa hiyo wasiogope, wajiunge. Tuko mitaani, tumeshushiwa sasa hivi, kata zilikuwa zimezorota, lakini sasa hivi kata zote ziko hai. Kwa hiyo wajiunge, tuwe pamoja katika kheri insha Allah.
Majina naitwa Pili Saidi Dodo.
Cheo chako?
Naishi kata ya Mwananyamala, ni katibu wa JUWAKITA kata ya Mwananyamala. Malengo ya kikao kikubwa sana kutambuana viongozi wa kata ya Mwananyamala kwa ajili ya JUWAKITA, yani ni jumuiya ya Kiislamu ya wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Malengo ya kikao sana sana ni kwamba ni kutambulishana au kutambuana, ni kupeana taarifa kuhusu swala la wakina mama. Wakina mama kwa maana yani wakina mama kuwa tujitokeze kwenye mambo ya Kiislamu, kwenye mambo ya dini, kwa sababu tumejisahau sana. Tunapeleka sana watoto wetu chuoni, kwenye madrasa, lakini sisi wenyewe kama sisi wenyewe unaona tumejisahau sana. Tunaenda tu kwenye mambo mengine, lakini mambo ya Kiislamu kwa kweli tumeyasahau, yani tumeacha. Wito wangu ni kuwaasa tu kina mama, tuwaasa kina mama kweli kushiriki kwenye mambo ya dini, tuwe tunajitokeza kwenye mambo ya dini, tusijitokeze tu kwenye mambo mengine ya mitaani. Tukijitokeza zaidi kwenye mambo ya dini, kwanza maadili yatakuwa yanaongezeka kwa ajili ya watoto wetu na sisi wenyewe majumbani kwetu. Maadili hata nyumbani kwetu pia yamepungua sana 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 sana. Nidhamu, heshima haipo kwa baba na mama, nidhamu haipo. Lakini mama akipata maadili ya dini, akielimishwa zaidi kuhusu swala la dini, basi hata nidhamu kwenye nyumba zitakuwepo, maadili yatarudi kwenye nyumba. Hilo ni changamoto ambayo tunaiona na tumeiona, na ndio maana tumeamua kukusanyana au kujikusanya kwa ajili ya kwamba ili vitu tukumbushane. Na kweli tumeona watu wengi wanatoa michango, wanatoa vijola, wananunua vijola, lakini ukimwambia kwenye masuala ya dini, kwa kweli mtu anatoa 100, anatoa 200, yani kama vile dini ya Kiislamu, yani kama vile wanaidharau fulani, yani tunaidharau sana. Lakini mtu akitoa kijola au gobei 30,000 mpaka laki ananunua. Lakini michango ya kuambiwa kuna hapa madrasa au kuna nini, kwenye mtoto ameenda chuoni anatakiwa nani hela kwenye chuo kule, wanakuambia tu wenyewe nao wanajua kama kuna nani, kuna hela huko. Unaona, yani ni kitu ambacho kwenye masuala ya dini wanakipuuza, na ndio maana tunaitana tukusanyane, tukumbushane, tuachane sana na vitu vile, basi tujenge madrasa yetu, tujenge dini yetu ya Kiislamu. Unaona, wito wangu kama tuna shule zimefungwa na tuition ambazo sasa hivi zimeanzishwa, inategemea mimi uhusiano wangu kwa wazazi au kwa hawa wenzetu ambao wanafungua tuition za huku mitaani, tuziangalie na zile tuition za huku mitaani, tuziangalie, yani tuziangalie kabisa, kwa sababu zina malengo mazuri au hazina malengo mazuri. Kama zina malengo mazuri basi, lakini kama hazina malengo mazuri, na tuangalie watoto wetu, hiyo tuition ni tuition aina gani? Sio mtoto tu anakuja nyumbani na kwambia mama, kule kuna tuition wenzangu wanakwenda. Tuangalie na hizo tuition. Lakini tuition sana sana mimi ninachoelewa tuition ziko shuleni, haziko mitaani. Uislamu kwa hapo kwa watoto wetu kwa kweli utakuwa haupo, kwa sababu watabezi sana kwenye masuala ya shule.
Lakini huko kwenye madrasa inakuwa hamna. Na kweli ukiangalia kwamba wazazi, hata wazazi wanakimbilia sana watoto kuwapeleka kwenye shule, kwenye madrasa huko wanakusahau. Wamekusahau kabisa kwa kweli.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Khatibu Saidi, mkazi wa Mwananyamala kwa Kopa. Mimi ni katibu wa kata ya Mwananyamala kwa Kopa. Malengo ya kikao chetu ni kina mama wa Kiislamu kujumuika pamoja kuzungumza masuala ya maendeleo ya wanawake wa Kiislamu na fursa mbalimbali ambazo tutazipata wanawake wa Kiislamu. Mfano kama leo tumepata fursa kubwa, tumefungua akaunti, watu wa CRDB wamekuja hapa. Kwa hiyo kina mama wengi hapa tumefaidika na fursa hiyo, wengi wetu tulikuwa hatuna akaunti. Kwa hiyo Mungu ametubariki leo tumepata fursa hiyo. Wito wangu kina mama wajiunge, kwani hii ni fursa, kwa sababu sisi hapa tupo JUWAKITA ni ya muda mrefu imeanza, ila kina mama wengi walikuwa wapo nyuma sana. Alhamdulillah sasa hivi wito hii wanakuja, wanajitokeza wengi na faida zake zipo. Mfano kama mwezi wa Ramadhani tulipata misaada mingi alhamdulillah. Sema kina mama wengi hawakufaidika kwa sababu kina mama wengi walikuwa nyuma, na kuna sehemu nyingine ilikuwa hii JUWAKITA haijatanuka, kwa hiyo watu wakakosa fursa yani. Kwa maana wito wangu wajitokeze kina mama wengi. Kama hapa tupo tunaanzisha kikundi chetu, tutafungua akaunti, kwa maana hata fursa ya mikopo tutapata kina mama wa Kiislamu. Haya, nashukuru na mimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Fatuma Abbas Choe, ni mwenyekiti wa tawi la Kambangwa. Ni mwenyekiti wa jumuiya ya JUWAKITA, jumuiya ya wanawake wa Kiislamu. Malengo na dhamira ya kikao hiki ni kuwakumbusha wakina mama kwa ajili ya Uislamu, kwa sababu walikuwa wako nyuma sana. Kwa hiyo tumewahamasisha ili wawe kuwa na maendeleo kiuchumi na kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa maendeleo ya kina mama wapate kutoa beseni lao kichwani ili wajiongoze kwenye masuala ya ujasiriamali, biashara, wasiwe na hofu. Na kina mama wengi wamekubali na wamehamasika kwa wingi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, na ndo dhumuni la kikao hiki kwa leo. Na washauri vijana kwamba wasiogope, kwamba mimi ni kijana mwenzao, kwa sababu watu wazima ndio waliohamasika kwa kutoka kwa wingi, vijana bado wako nyuma. Kwa hiyo naambia vijana huko waliko kokote kwamba JUWAKITA inawasaidia wakina mama na kuwaokoa kiuchumi na kimaendeleo. Naomba wajitokeze kwa wingi ili wawe na maendeleo, tuache kukaa majumbani, tuache kujiona tuko nyuma. Kwanza kielimu nimenufaika nini maana kumjua Mwenyezi Mungu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nimejua dini na swali na najua nini maana Uislamu. Na kwenye kiuchumi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeelimika kwa ajili ya ujasiriamali, kwa sababu kwanza nilikuwa najua kwamba labda mtu ukiwa unafanya kazi tu ndio unaweza kuwa na maendeleo, lakini kwa sasa nimejua kwamba hata ukiwa mjasiriamali unakuwa na maendeleo. Kwa elimu hizi nimepata tosha na nimenufaika nazo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Naitwa John Mawewe, ni afisa wa benki ya CRDB tawi la Mwananyamala.
Tunaanza kwa dua ila hadarati nabii Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Kama benki yetu ya CRDB katika kujenga mahusiano na kuwainua kina mama katika hali za kiuchumi, jamaa tumehamasika kuja hapa kwa ajili ya kina mama ambao wamekusanyika kwa malengo ya kuinuana wao kwa wao kama wanawake wa Kiislamu.
Al-Fatiha. Arrahman arrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Na benki ya CRDB iko mbele kwa mbele katika kuhakikisha wanainuka kiuchumi. Tumekuja hapa kuwapa huduma za kupata kufungua akaunti ili waweze kupata sehemu za kuweka pesa zao wanapofanya biashara, lakini pia waweze kupata fursa baadaye ya kuweza kupata mikopo ambayo itawainua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Allahumma inna nad'uka ya rabbi kama amartana fastajib du'aana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, anna al-batila batila warzuqna ijtinaba bijahi sayyidil mursalin.
Tunashukuru kwa sababu ya mahusiano haya ambayo tunaamini kwamba itawasaidia kutoka hatua moja hadi hatua nyingine ya kiuchumi na itawajenga zaidi kibiashara katika biashara zao.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Inshallah, salatu ala nabi.
Je, mnawafuatilia baada ya kuwapa hii nani, kuwafungulia akaunti? Je, mnafuatilia maendeleo yao kiuchumi ili kujua ya?
Ya, ni kweli tunajua kwamba watu mara nyingi muda mwingine wanafungua akaunti wanashindwa kupiga hatua moja, lakini sisi kama benki ya CRDB tunakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanapiga hatua, na kwa hiyo tunakuwa tunafuatilia maendeleo yao. Kwa unaweza kukuta tumemfungulia akaunti, baada ya miezi 6 tunampa mkopo, baada ya mkopo tena anachukua mkopo kwa kiasi fulani, akilipa akifika hatua fulani tena tunampa mara ya pili, kwa hiyo anakuwa anaendelea kukua hatua kwa hatua, kiasi kwamba ambayo inamfanya baadaye anakuwa mfanyabiashara mkubwa Ambayo inamsaidia kuinua familia yake na jamii kwa ujumla na taifa kwa ujumla.
Ushauri vikundi ambavyo havijaingia katika mifumo ya kibenki kama hiyo.
Kama benki tunashauri kwamba kina mama waje pamoja, na sisi benki tuko tayari kuwasaidia. Wala ambao hawajapata fursa ya kujiunga pamoja, tunashauri kwamba waweze kuhamasishana, mfano wa kina mama ambao wameweza kuungana pamoja, maana inawasaidia kuinuka kiuchumi kutoka hatua moja hadi hatua nyingine.
Shukrani.
Asante sana.
Kina Juma wanatutia
Mola takalo huwa, Mola takalo huwa, Mola takalo huwa, Mola takalo huwa, Mola takalo huwa.
Mtoro TV.